Wasala wanafunzi wangu mahali popote mnapotegea, bila shaka aliyesimama mbele yenu ambaye anazungumza nanyi kwa wakati huno si mwingine bali ni Mwalimu Philip Mwangangi kutoka maeneo ya Westlands hapa Nairobi, jiji kuu la Kenya na pia katika Afrika Mashariki na Kati na katika dunia nzima, bila shaka tuko mahali. Leo hii ningependa kuzungumza nanyi enyi wanafunzi wa gredi ya 8 na 9, na ni katika swala nzima la lugha ya Kiswahili, ambapo leo hii ninayo furaha kweli kweli kama mama ambaye anatarajia ili niweze kuwafunza mengi na kuwajuza mengi na kuwaelimisha mengi kuhusiana na swala zima la Kiswahili. Na leo hii ningependa kuwapeleka taratibu polepole ili niweze kuwafunza namna ya kutumia vielezi, ama niwajuze na niwaelimishe. Je, vielezi ni maneno ya aina gani? Kaa chini, makinika, chukua kijitabu, chukua kalamu, andamana nami kenye kenye tangia sasa hadi mwisho. Vielezi ni maneno ambayo hutoa maelezo zaidi kuhusu nini? Kuhusu vielezi vyenyewe, kuhusu vivumishi na hali kadhalika. Vielezi hutoa maelezo zaidi kuhusu vielezi vingine. Ifahamike pia, ewe mwanafunzi mpendwa ambaye unanitazama kwa sasa, kuna vielezi vya aina nyingi. Kwa mfano, kuna vielezi vya namna, kuna vielezi vya wakati na kuna vielezi vya mahali. Lakini leo hii katika kipindi changu, maana siwezi nikaelezea nikafunza, hili ni swala pana, hili ni swala pana hili la vielezi. Leo hii nazungumzia tu aina moja ya vielezi, nayo ni vielezi vya namna. Na vielezi vya namna navyo vimegawanyika katika mafungu kadhaa. Kwa mfano, kuna vielezi vya namna halisi, kuna vielezi vya namna hali, kuna vielezi vya namna tumizi, kuna vielezi vya namna vikariri, kuna namna ya vielezi mkazo, kuna vielezi viigizi na hali kadhalika, bila kusahau kuna vielezi vya kifani au mfanano. Kwa hivyo, ewe mwanafunzi, endapo utaenda ufungue ujiunge na YouTube Mafunzo New Curriculum Television, bila shaka utapata video nyinginezo ambazo tushawahi kufanya kuhusiana na swala nzima hili la vielezi. Lakini muda si muda nitakuwa ninafafanua zaidi kuhusiana na aina moja tu ya vielezi hivi ambavyo nimetaja. Vya namna ni vielezi vya namna halisi. Je, vielezi vya namna halisi ni vielezi ambavyo huelezea nini? Vielezi hivi huelezea jinsi kitendo kilivyofanyika kwa njia ya moja kwa moja kwa kutumia maneno halisi. Na maneno ambayo hutumika unapoelezea katika namna hii ya vielezi vya namna halisi ni kama vile haraka, sana, polepole, tisti, rejareja, mno, vizuri. Kwa mfano unaweza sema alifanya kazi yake barabara, gari lilikuwa linakimbia kwa kasi. Na pia unaweza sema mwanafunzi alielezea jambo hilo kinagaubaga na kadhalika. Vielezi vya namna hali. Vielezi vya namna hali. Je, mwanafunzi mpendwa, vielezi vya namna hali navyo huelezea kuhusu nini? Tega sikio. Vielezi hivi huelezea hali ambayo kilifanyika au tabia ya mtendaji, namna ambavyo kitendo kilifanyika au tabia ya mtendaji. Mifano ya vielezi hivi ni pamoja na kwa heshima, kwa amani, kwa furaha, kwa maringo, kwa makini, kwa madaha, kwa ustadi. Kwa mfano katika sentensi unaweza sema mwalimu alinizungumzia kwa heshima. Mtiso alitembea kwa madaha. Au pia unaweza kusema wao walishangilia kwa furaha. Waandamanaji waliandamana kwa amani. Vielezi vya namna tumizi. Mwanafunzi mpendwa, sasa tuangazia vielezi vya namna tumizi. Ewe mwanafunzi wangu wa gredi ya 8 na 9, vielezi vya namna halisi navyo huelezea kuhusu nini? Tega masikio. Vielezi hivi hutoa habari kuhusu nini?
Kifaa kilichotumiwa kufanyia kazi fulani. Hutoa maelezo zaidi kuhusu kifaa kilichotumiwa kufanyia kazi fulani, na mifano yake ni hii kama vile kwa kisu, kwa gari, kwa panga, kwa jembe na kadhalika. Kwa mfano katika sentensi unaweza sema mwanafunzi aliandika kwa kalamu. Bwana Mwangangi alisafiri kwa basi kutoka Nairobi hadi gatusi ya Makueni. Bwana Wambugu alipiga picha kwa kutumia kamera yake ya simu na kadhalika. Vielezi vikariri. Mwanafunzi mpendwa, vielezi vikariri navyo ni vielezi vya aina gani? Tega masikio. Vielezi vikariri huwa na uradidi wa maneno au sehemu za neno. Vielezi hivi huwa na uradidi wa maneno au sehemu za neno. Kwa mfano, unaweza sema pole pole, haraka haraka, kinyume kinyume, juu juu, au ovyo ovyo, au chafu chafu, au kifudifudi. Unasema Bwana Sam alitembea haraka haraka. Mwalimu Mwangangi alifundisha pole pole. Hali kadhalika unaweza sema alibebwa, mwizi wa kutumia nguvu alibebwa na askari yuyu na kadhalika. Vielezi vya mkazo. Mwanafunzi, vielezi vya mkazo. Je, vielezi vya mkazo huwa ni maneno ambayo hutumika kivipi? Vielezi vya mkazo huwa ni maneno yenye kusisitiza. Mifano yake ni kama vile bure, bilashi, daima, dawamu, shangwe na hoi hoi, raha mstarehe, dhahiri shahiri, kufa kupona, kutwa kucha, salama salimini. Kwa mfano katika sentensi, Mwalimu Mwangangi aliwasili nyumbani salama salimini. Mwalimu alimchapa wa mwanafunzi bure bilashi. Bwana na bibi harusi baada ya kuoana waliahidiana kuishi daima dawamu na kadhalika. Vielezi viigizi. Vielezi viigizi. Je, hivi ni vielezi gani? Tega masikio mwanafunzi. Vielezi viigizi huiga sauti ya jinsi kitendo kilivyofanyika. Vielezi hivi huiga sauti ya jinsi kitendo kilivyofanyika. Kwa mfano, sana sana hutumia tanakali za sauti. Mifano ni pamoja na tuli, chwa, mwa, kwi kwi kwi, kwa kwa kwa, bwe bwe bwe, fyu, ntititi. Kwa mfano unaweza tunga sentensi ukasema wanafunzi waliketi na kutulia tuli darasani. Alizama zii katika maji. Usiku gari lilimulika mwa. Na pia unaweza sema alikula chakula akamaliza fyu na kadhalika. Hiyo ni mifano ya vielezi viigizi ambavyo nimekuelezea hutumia tanakali za nini? Za sauti. Vielezi vya kifani au vielezi mfanano. Vielezi vya kifani au vielezi mfanano. Je, ni vielezi gani hivi? Vielezi hivi hutumia ki ya mfanano. Hutumia ki ya mfanano. Kwa mfano, kisiri, kiume, kidugu, kijeshi, kitoto, kilevi, kiungwana, kizamani, kitamaduni na kivu, kimoyomoyo. Kwa mfano katika sentensi unaweza sema wanafunzi, mwalimu aliwaagiza wanafunzi wasome kimoyomoyo, wasome bila kutoa sauti. Na pia unaweza sema babangu alitembea ama tuseme kwa mfano alipita hapa kisirisiri. Rais alipita hapa shuleni mwetu kisirisiri. Inamaanisha kwamba si watu wengi walimuona. Hali kadhalika unaweza sema mwanafunzi huyo alipigwa kijeshi. Hiyo jeshi nao ndio hao. Alafu unaweza sema Alifanya kazi yake aje? Alifanya kazi yake kivivu, alipambana na simba kijasiri na kadhalika. Asante.